Watu ni aje?
Poa, ni aje?
Shwari.
Fresh.
Chuga wanasemaje Chuga Maika?
Ah, Chuga Maika ni kama kawa, unajua tena. Yani Chuga nchi yetu ile iko salama kabisa. Everything is under control. Yeah.
Kabla tujaenda kuna nyimbo yako mpya featuring Baraka the Prince. Tubaki hapo hapo kwenye Chuga. Hivi kwa nini watu wa Chuga nyinyi mnajihisi kama nyinyi mko kama kwenye dunia yenu, yani kwa sababu ukianzia mavazi, lifestyle na kila kitu, yani mnapenda kuishi utofauti tofauti. Hata ukiona watu wa Chuga jinsi wanavyoongea, wanaongea kama ni watu ambao wao yani wanaishi kwenye dunia yao peke yao. Kwa nini kwa hivi?
Of course tayari, yani unajua ukishasema Chuga ni Chuga, yani ni nchi nyingine, dunia yetu, yani unajua eh? Ah, kwa sababu ni original, yani from the beginning, yani si tumezaliwa vizazi na vizazi tumekuta ndio hivyo hivyo ilivyo. Yani Chuga haiwezi kubadilika. Yeah, yani ndio ilivyo, afu watu wengi wanashangaga sana, lakini ndio ilivyo, yani ndio nature nzima ya Chuga. Yeah.
Na turudi kwenye nyimbo yako sasa na Baraka the Prince, My Type. Ilikuwaje mpaka ukamweka Baraka the Prince hapo na si mtu mwingine?
Ah, hiyo ngoma ilikuwa kama zali, yani sio ile kitu ambayo nilikuwa tumepanga. Hapana, mimi nilikuwa natoka kwenye naingia kwenye interview na yeye ndo anatoka kwenye interview. Mara kwanza nimekutana naye pale, akaniambia mimi nilikuwa na wish tufanyege kitu kimoja sana. Ah, upo mpaka lini? Nikamwambia mimi nang'oa kesho. Akaniambia ha, sasa itakuwaje, una muda sasa hivi ukitoka kwenye interview tufanye kitu? Nikamwambia of course, mimi 100% kwenye muziki, tena nikiwa Bongo, yani muda wangu unatosha ku maintain kufanya vitu kama hivyo. Nikamwambia haina noma, akanisubiri, nikaingia kwenye interview. Nilipotoka kwenye interview tukaenda naye studio kwa Abidadi, tukasikiza mdundo, alikuwa kama ame freestyle fulani hivi. Ah, beat ilikuwa lina vibe kama yote. Nikaona hii beat tukifanyia kitu ni nzuri zaidi. Afu unajua ukishakuwa umesikia beat kwa mara ya kwanza afu ikakupa vibe, afu wote mkakuta mko kwenye same vibe, mnafanya kitu kizuri zaidi. Kama dakika 45 tukaweka kitu kikakubali, ndio hivyo yani ngoma ikatokea My Type yani. Yeah.
So far unaonaje mziki, aina ya mziki ambao wewe unaofanya? Soko lake la kibiashara ni kubwa kihivyo, unategemea utakulipa kihivyo? Sababu tukiachilia mambo yote, mziki saizi ni biashara. So aina yako ya mziki wewe unahisi itakufikisha pale ambapo unatamani siku moja ufike?
Yeah, kwa sababu unajua mimi nafanya hip hop and raga dancehall. Ni mziki ambao dancehall, tukisema dancehall ni mziki ambao karibia umekaa kwenye kila kitengo. Yani kuna R&B dancehall, kuna watu wanafanya bongo flavor dancehall, siku hizi kuna hadi afro pop dancehall. Kwa hiyo unajua dancehall imebeba nafasi kubwa sana, japokuwa ki bongo bongo sisi bado hatujazoea kufanya raga muffin, raga dancehall like 100%. Ah, najua watu wameelewa na wataendelea kuelewa zaidi kwa sababu ndo kama vile nimeingia kwenye game. Kwa hiyo nitawaelewesha na wataelewa vizuri sana kwa sababu najua Watanzania wanapenda kitu kizuri. Yani the good thing wanaelewa kitu kizuri, wanaelewa. Kwa hiyo wataelewa zaidi na hatuna haraka, we wanna be forever legendary. Kwa hiyo tunatengeneza misingi mizuri lakini itadumu muda mrefu. Yeah.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo, nilikuwa nataka nifahamu ukaribu wako na marehemu King Zilla ulikuwa vipi, kwa sababu hata siku ya msiba wake niliona umevaa t-shirt ambayo imeandikwa RIP King Zilla. Pia ushawahi kushare post kwenye Instagram ukiandika kwamba OG for life, kwamba ni mshikaji wako kinoma noma. Ukaribu wenu ulikuwa vipi?
Story ya mimi na Godzilla ni story moja ambayo inanitouch sana kwenye maisha yangu kwa sababu nilikutana naye muda mfupi anaenda akafariki. Nakumbuka alinipigia simu, nilikuwa niko Dar, akanipigia simu, amepewa namba yangu na mchizi wangu mwingine Agent Trees. Akaniambia mimi na Dipa vipi? Fresh, mimi ni King Zilla. Nikamwambia isee poa, nimefurahi pia kukusikia, unajua. Maana namkubali sana, nilikuwa namkubali sana, unajua. Kwa hiyo akaniambia unaweza ukaja studio maana nimeambiwa pia uko Dar. Nikamwambia ya naweza, lakini leo sitaweza ila kesho naweza nikaja. Bahati nzuri nilibahatika kwenda kesho yake. Nilimfuata Salasala studio kwake. Tumekutana, it was my first time pia nimeonana naye, lakini vibe tuliokuwa nalo unaweza ukajua labda ni mchizi nimesoma naye au tunajuanaga way back. Na siku hiyo studio alikuwa na producer wake anaitwa KB. Kwa hiyo akamwambia mfungue ile mafaili yangu, tufanye kitu hapa nini. Tukarekodi nyimbo ya kwanza mwanzo mwisho, nyimbo ikawa kali kinyama. Tukarekodi ya pili, nyimbo nayo ikawa vibe kinyama. Tukarekodi ya tatu, vibe ya nne na ya tano. Imagine nimeenda studio saa 11, lakini nilitoka saa 4. Tumerekodi nyimbo 5 nusu album, na plani yetu ilikuwa kubwa sana kwa sababu yani nilivyokutana naye na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kuonana naye mchizi. Kwa hiyo nikapata ile vibe sana yani ya hip hop, unajua ile nika feel, nikaona I say yani Tanzania we are very blessed, yani tuna wasanii wale original wanafanya vitu ambavyo Saa nyingine hata wewe ni artist lakini unamshangaa mwenzako, yani alikuwa na kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo tukarekodi nusu album kabisa na tulikuwa tuna plan ya kufanya vitu vingi vizuri sana, yani unajua. Na hiyo nilikuwa wiki 2 kabla hajafariki. Ilikuwa ndo my first time nimemuona, na kesho yake niliondoka nikarudi zangu Arusha, kwa hiyo sikubahatika kumuona tena. Na tulikuwa tunawasiliana sana like daily kuanzia nimeondoka. Imagine after hiyo like 2-3 weeks jamaa akafariki. Mimi maana nilikuwa nawasiliana naye sana, jana yake nilimiss call yake, alinipigia nikawa nimeimiss. Kitu ambacho still bado nakikumbuka, afu I feel like nisinge miss ile call yake, at least ningeongea naye, ningejua alikuwa labda ana shida gani na vitu kama hivyo. Sasa asubuhi naamka nakuta posti tena, posti ya kwanza nimeona imepita, ilikuwa imepost Dully Sykes RIP ni nini, nilishtuka. Unajua ile kitandani sikuweza kuimagine kitu kama hicho. Unajua ile aliniambia tu anajisikia vibaya siku niliwasiliana naye before, lakini haikuwa issue unaweza kuimagine like mtu anaweza akafariki hivi. Yani nilishtuka sana, yani ndio kitu ambacho kimewahi kunishtua kwenye maisha, nilishtuka sana. Nimeshtuka nikakaa kitandani nikaendelea kuangalia like nilihisi ni utani, nikaona pia imepostiwa kwenye social media zingine, watu wameposti. Sikuamini, ilibidi nivute simu, yani like nikapiga namba yake, titi ikaita, akapokea dada mmoja. Nikamwambia dada, samahani, kuna taarifa nimeziona kwenye social media, ni kweli? Akaniambia eh. Nikamwambia what, how, when, ilikuwaje, what happened, unajua. Akaniambia ndio hivyo. Nilihuzunika sana. Nilikuwa Arusha, ilibidi ni fly back nije Dar, nikamzika mchizi pia, lakini da, I have so much to give, yani kwa sababu yani still yani ni kitu ambacho nitaendelea kumwenzi sana, yani amenitouch, unajua eh?
Pole sana.
Yeah,
Na katika kipindi hicho kifupi ambacho mliweza kuonana na mkaachana hapa mkuonana tena, una memory ipi ambayo amekuachia ambayo mpaka sasa ukikumbuka unasema da, kwa nini jamaa alisepa?
hiyo moja vibe ya hip hop kwanza aliyenipa, unajua, cause mimi nilikuwa nafanya old school hip hop sana, yani napenda kurap sana lakini old. Sasa nilipokutana naye nikawa nimerudisha ile energy yangu kwa sababu ndo muziki wa kwanza nilioanzaga kufanya, unajua eh. Kwa hiyo nilipokutana naye nikapata ile vibe, alafu mchizi alikuwa na vibe, yani nikaona like 100% naenda tena kufanya official like the way old school nilivyokuwa nafanya hip hop freestyle and everything. Kwa hiyo ni alafu ameniachia vitu vizuri, ameniachia nyimbo nzuri sana, yani tuna nyimbo tumefanya ni kali hadi kuna watu wananiambiaga isitoe hiyo nyimbo toa, lakini nitazitoa, lakini nazitafutia nani kitu ambacho nazipa muda ili nifanye kitu kizuri zaidi. Yeah, lakini I have so much to give people, yani vitu alivyoacha still Godzilla kwa muda mfupi niliojuana naye, yani ni fundisho sana katika maisha yangu, na pia nimejua ni vizuri ku appreciate mtu akiwa bado still yuko hai. Unajua, kwa sababu mchizi alikuwa ana appreciate kinoma, anapiga simu kinoma, yani ananipigia simu like yani unajua ile yeah, yani anajua ku appreciate. Kwa hiyo nimejifunza pia ku appreciate vitu na ku appreciate pia mtu akikujali au akipenda movement zako, hustle zako, u move from one stage to another, yule mtu unatakiwa umu appreciate sana, kwa sababu we have a lot of people ambao ni fake, snitch behind, vitu kama hizo, hawezi kuku appreciate, kukusupport, ni mchizi wako wa karibu, ni mtu mnajuana, lakini still akakuonea kitu kama gera au issue kama hizo, lakini mchizi alikuwa free spirit, free mind, yani
Sawa. Nikuhamisha huko kwenye, nimetembelea Instagram yako, nimeona ni mtu ambaye unapenda sana kuhang na watoto wa kiume.
yeah, big time.
Ikiwa wewe ni mtoto wa kike, kwa nini natokea hivi? Kwa nini usiwe unawapa muda mwingi sana watoto wa kike wenzako?
Unajua mimi nimekuwa na watoto wa kiume. Mimi nimekuwa msingi wangu yani kukua kuanzia nikiwa mdogo, nimekuwa na watoto wa kiume, nimekuwa na Vato Loco Soldiers, Vato Loco Gang. Yeah, Vato Loco Soldier ni like they're my family. Wao wanaishi Arusha. Yani watu nimekuwa nao. Yani ukiwa Google tu, yani mimi sitaki ku explain, lakini ukiwaangalia Mavato Loco Soldier, you'll know what I mean. Yeah, kwa hiyo nimekuwa nao, nimejifunza vitu vingi nao, yani ndo like marafiki zangu niliokuwa nao. Yani kama mtu unavyokuwa na rafiki yako au shoga yako wa kike umekuwa nao, mimi nimekuwa na ile gang. Yeah. Kwa hiyo ndio maana nimezoea kuhang pia na watoto wa kiume. Alafu mimi pia mara nyingi nakuwa nao close sana kwa sababu najifunza vitu vingi kutoka kwao, afu tunakuwa free sana. Unajua mtoto wa kiume kwa wa kike mkiwa kama marafiki mna enjoy sana. Afu pia mi yani most of the time yani kampani yangu kubwa na watoto wa kiume, kwa hiyo
Na miongoni mwao umeonekana ni Dogo Janja. Dogo Janja ndio tulikuwa naye sana sana.
Kuna chochote kinachoendelea Dogo Janja au ndio ile mnapiga kimya kimya?
Ah, Dogo Janja is my nigga, yani my OG, unajua we are from one city. We represent Arusha from the very beginning. Kwa hiyo mara nyingi napenda kuwa naye kwa sababu ni mchizi ambaye yuko real pia. Unajua ukiona no no no, yani my nigga, my nigga, my nigga.
Chochote kinachoendelea kinachoweza kutokea.
Ni mchizi wangu wa karibu sana. Yeah, unajua ni yule mtu ambaye nikikutana naye pia yani nahisi kwanza namkubali, ananikubali kabla hata ya mziki, unajua ile, afu na tukiwepo pamoja kuna vitu tunashare vinaendana, vitu kaa hivyo. Kwa hiyo my nigga.
Sawa, na kuna siku moja nishawahi kuona umeshare kwenye Instagram picha ya mjani wa vitu fulani hivi, alafu ukaandika pale I love you too, maana ya kwamba ile yenyewe inakupenda na wewe unaipenda pia. Vipi wewe ni mtumizi mkubwa sana wa hivyo vitu? Bangi, bangi.
Vitu gani? But we are Rastafari, it's a sacrament, you know. Yeah. It's a God bless. Yani unajua ni it's a God plan, God made plan, you know what I mean? And I'm a Rasta, sacrament, you know what I mean? You got me clear? Yeah.
Kwa hiyo unatumia maana kwa maana fupi kabisa na yenye kueleweka.
Yani umenielewa. If you know, you know, you know what it is. Yeah.
Na wale ambao watumii unawaambia nini wale ambao maniga ambao watumii hicho kitu?
I don't want to talk about it, you know. Ambao wanapenda kuingia Rato Nation, tunasaini Rato Nation, tunasainisha watu kwa sababu unajua it's a big nation. Ukija kule utajifunza vitu vingi sana kwa sababu ni street knowledge and discipline. And only hustler understand hustlers. Kwa hiyo ukifika Rato Nation kuna vitu utajifunza vingi sana.
Okay, sawa. Hivi kitokea boyfriend wako amekucheat unaweza ukamfanya nini?
Kunchiti? Unajua kuna cheating za aina nyingi, sijui unasemea kitengo kipi hicho. Nikae vizuri kwanza.
Yaani kwamba wewe na yeye mko mna date, mnajua kwamba mna date. Alafu mwana akaja kugundua kwamba
Akaingiza mamitikasi yake ambaye sio. Aha,
akaja akatembea na rafiki yako kipenzi. Alafu akafanya mitikasi, yani mieyusho tu, yani kila siku anayeyusha tu.
Alafu ananisubiria lijibu langu, yani au anasubiria kamtikiso changu.
Utamfanya nini yani?
Man, lazima abaki na tattoo. Tattoo muhimu, ila tukubaliane from the beginning, ha? Umeelewa? Kama ni maivi tupige maivi wote. Lakini kama ni maivi tunyoshe maivi wote. Ukija kuingiza mitikasi ambayo haiko, man lazima utoke na chata ya Rato Nation. Yani lazima upigwe machata, matatu, mavitu kama hiyo. Yani ukitoka unakuwa yente OG, you know? Sachuga mic until you deal with.
Kwa hiyo watu wote ambao wanamendea wanalipa wajue.
Wajipange, no time to waste here. Yani tuna mambo kwenyewe ni mobu, yani Rato Nation issue ni hivi. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza. Kwa hiyo ukija njoo tu umenyooka. Unanielewa? Eh? Yeah. Unataka kuinvest, unataka kupita, unataka kufanya nini? Bonga mapema, yani uwe direct tu, biashara kuja kusumbuana.
Mimi nataka kuweka na kusema au nataka kutulia.
Bonga moja, yani ile from the beginning, yani hicho ndo tunachokibeba, yani maana yako iliyokuleta, unaelewa eh? Unyimwi kuelezea hisia zako, unataka kufika hapa au kufika pale au kufika kule, unyimwi. Lakini tu yani speak your mind. Yani unajua si tatizo watoto wa Arusha tuko real sana. Umeelewa eh? Kwa hiyo tunapendaga pia tukikaa na watu tukae wale ambao wako real. Nobody is perfect, you know? Lakini tunyosheane maneno, yani chali yangu bana, mimi nataka hivi na hivi na hivi, unajua eh? Afu kama hiyo machance yako unapewa hiyo chance, umeelewa? Ndio maana kuna mamonta, mamontress, headmistress, teacher on duty na vitu kama hizo. Unapewa position yako kulingana na una position unayotaka. Hata kwenye mamoyo ndio hivyo hivyo. Mtu unapewa position yako, unajulikana unataka kutamalaki kote, unataka kuhang kidogo, ukae kwa nje ya moyo au ning'inie karibia na kwenye kafigo hapo, vitu kama hizo.
Au sio?
Yeah, tusipoteze wakati.
Lakini wanasemaga mademu wa Chuga bwana, nyinyi wagumu sana, hamjui kulainisha, hamjui kubembeleza.
Nge, nge. Umeshaidate demo wa Chuga?
Hapana, sijawahi.
Maniga, maniga. Kama bado hauko tayari, usidate kwanza. Piga piga misele yako miwili miwili, yetu yetu, cheche, yente. Ukimaliza nenda pale. Maana pale ukifika umetia ngome. Unadhani hata unalazimishwa kukaa basi. Ni wewe mwenyewe tu unajikuta umenasa from nowhere, hata hujui umenasaje yani. Au mavitu vitu yako unakuta umeacha mwenyewe long time yani. Hata ukumbuki umeachaje. Afu ulazimishi, unajua. Unapewa ma sweetness side.
Afu unapewa real shit, afu mwenyewe unachagua which side you want. Yeah man. Una chapu.
Sawa, kitu chochote kushare kwa mashabiki zako, for your fans, watu wanaompenda Dipper na vitu kama hivyo.
Mafans jamani, mnanipenda mimi, mnaipenda Rato Nation nzima na vitu vingi sana vya kushare na nyie. Kwa hiyo usiache ku alert page yangu @DipperRato, DIPPER, Chuga Mike Ting ama Chuga Mike Queen, Rato Kingdom, unajua? Uki download pale mavitu yangu kibao ama kwenye bio yangu ukiridi unapata ma story kibao, yani issue kibao, yani uweze hata kuniuliza tena Dipper nani, yani ukifungua tu pale all information unazipata pale. @DipperRato, afu pia Instagram page yetu @DipperRato, kwa sababu ngoma inayobang sasa hivi ni my type, unajua? Kwa hiyo ujue type yako unayetaka. Ukija huku Rato Nation ni machata, unajua? Kwa hiyo unabonyeza pale unaandika Dipper Rato featuring Baraka the Prince ama Dipper Rato and Baraka the Prince, unapata video kali, unapata audio kali, afu unapata mangoma kibao tena hapo chini ambayo tushayapitaga sisi hapa Marato Nation. Kwa hiyo issue kama hizo, alafu usahau kusubscribe, like, comment, shusha hisia zako, tunazisikiliza, tunazifikiria. Karibu Rato Nation.
Poa poa.
Bad girl run ting ting don't run we. Chuga Mike and Ting.